Kalonzo tunajua alihongwa na bilioni 3. Na Kalonzo naye ni mwingine, na nashukuru Raila kwa pande moja alimuita watermelon, and it is true. Akarudi akasema, "I'll be the most stupid person kupigia kura Raila Odinga." My friend, that means that you are the most stupid person. You said it. Raila, tunashukuru kweli you are watermelon. Wakamba mtafuata nani? Mtu akudanganya nyinyi. Jana niliona akitoa statement ya yumba yumba, hata Kiswahili hata Kikamba inashinda ya kuzungumza naye, kwa sababu ni ukora mtupu wako naye. Anafanya ati alipita kwa Uhuru, alipita kwa Uhuru, wako Azimio, damu na nini. In fact, it's only that amezeeka. Kama angefika kuzaa angezaa Azimio. It's unfortunate. We cannot go in that direction and ask our people tusiharibu jina yetu, tuwe watu ya kuacha kusimama na mambo ya Mungu. We are going to stand with the deputy president, si kwa sababu yeye ni Mkalenjin, ni kwa sababu kulikuwa na mipangilio, na sisi ni watu ya ahadi, na ahadi yetu lazima ijulikane na ifanyike. Tukisema kitu tunasema na tunasimama naye.